Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kituo jumuishi cha utoaji haki katika mahakama ya wilaya ya Arusha, ikiwa ni maamuzi ya kile ambacho kimeamuliwa na mahakama kuhusiana na Yasinta Kilawe ambaye siku ya jana alifungua shauri mahakamani hapa kuzuia ndugu asishiriki kuuzika mwili wa mume wake baada ya kutokea ugomvi ambao ulileta mvutano wa muda mrefu. Christian Peter Tem ambaye ni mume wa Yasinta ambaye alifariki tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2024 alifariki katika hospitali ya Muhimbili huko Dar es Salaam ambako huko alikuwa anapatiwa matibabu. Lakini baada ya kufariki sasa, taratibu mbalimbali zikafanyika, yeye Christian marehemu huyu kuletwa Arusha na kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa jijini Arusha. Lakini mvutano ambao ulikuwa unaendelea ni kati ya upande wa ndugu pamoja na Yasinta mwenyewe ambaye ni mke halali wa ndoa ambao walifunga ndoa hii katika kanisa Katoliki huko Mushono. Lakini leo ilitakiwa kesi hii isikilizwe, ambapo mleta maombi Yasinta alikuwa amewaleta wajibu maombi ambao ni Innocent Frank Mwanga, lakini Robert Owenya na Josephat Peter Tem. Na kikubwa zaidi ambacho kilifanyika ni jana katika hospitali ya Mount Meru alitakiwa akazikwe Christian Peter Tem, lakini watu mbalimbali waliojitokeza kwa ajili ya kuja kuhudhuria mazishi hayo wakaambiwa kwamba kuna oda ya mahakama. Kwa hiyo baadaye watu wakatawanyika na taratibu nyingine ili kusubiriwa maamuzi haya ya mahakama ambayo leo ndio yanaamuliwa. Muda huu ni kama majira hivi ya saa 1 kasoro, kwa hiyo mambo yanaendelea ndani. Yasinta alileta maombi mawili mahakamani hapa. Lengo zaidi ni kuzika mwili wa mume wake, lakini ombi la pili ni wale ndugu, akiwemo mtu yoyote awe wakala ama mtu yoyote ambaye ana mahusiano na wale ndugu, kutojihusisha kwa namna yoyote. Lakini hawa ambao ni wajibu maombi hawakufika hapa mahakamani. Lakini kwa mujibu wa wakili mahakamani amesema kwamba walifikishiwa taarifa na juhudi mbalimbali zilifanyika ili wao wafike mahakamani, lakini hawakufika kwa sababu mjibu maombi wa kwanza yeye alipelekewa barua ofisini kwake, lakini barua hiyo ilikataliwa. Lakini baadaye pia walimpigia simu hakuonyesha ushirikiano wowote. Lakini mjibu maombi wa pili na watatu wao pia hawakupokea simu. Lakini siku ya jana inaeleza kwamba walipata taarifa katika hospitali ya Mount Meru hapa Arusha. Lakini kwa sababu kwa mujibu wa sheria inaeleza kwamba kesi hii inaweza ikatolewa maamuzi bila hata wajibu maombi kuwepo na ikasikilizwa. Kwa hiyo kesi ikasikilizwa na haya maombi yakasikilizwa, lakini vile vile maamuzi ya mahakama baadaye hakimu akasema watu watoke nje baada ya kusikiliza upande huo wa mleta maombi ili baadaye sasa maamuzi yaje kutolewa. Baada ya kurudi ndani sasa katika chumba cha mahakama, mahakama ikaamua sasa Yasinta ambaye ni mke halali wa ndoa akampumzishe mume wake, huku taratibu nyingine zikiwa zinaendelea. Kwa sababu awali miongoni mwa vitu mbalimbali ambavyo viliwasilishwa mahakamani ni pamoja na ushahidi, vielelezo ikiwemo vyeti vya watoto vya kuzaliwa, lakini vile vile kikiwemo cheti cha ndoa ili kuonyesha kwamba ni mke halali na ana haki zote za kumzika mume wake. Kwa hiyo kwa sasa taratibu nyingine za mazishi zitaendelea kwa sababu maamuzi sasa yametolewa kwamba mke akafanye maamuzi ya kumzika sasa mume wake Christian Peter Tem ambaye amepumzishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru. Lakini hapa tumezungumza na wakili Kisanga, ametueleza kilichojiri ndani ya mahakama na maamuzi yaliyotolewa, huku pia mke wa marehemu akiishukuru mahakama kwa kile ambacho kimefanyika kwa sababu amepata haki ya kumzika mume wake.
Jina naitwa Yasinta Kilawe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na nashukuru mahakama kwa kunipa amri ya kumzika mume wangu kwenye eneo ambalo nililolitaka.
Kwani ulichokuwa unapinga ni nini?
Nilikuwa nataka mume wangu azikwe kwenye eneo ambalo alilosema, Nilikuwa naheshimu kauli ya marehemu aliyosema kipindi akiwa hai.
Nini kilitokea sasa?
Kilitokea ni ndugu niliwaelekeza sehemu ya kuchimba kaburi na baadaye kwenda kuchimba wakaenda kuchimba eneo lingine.
Baada ya maamuzi hayo, labda utawashirikisha ndugu?
Ndio nikitoka hapa nitawapigia simu, nishapata kibali cha kumzika mume wangu, nitaomba tushiriki kwa pamoja. Lile eneo sikulizia kwa sababu marehemu hakusema azikwe hapo, alisema azikwe eneo ambalo ndio tulikuwa tunabishana nalo. Hapana, marehemu hakusema azikwe kule, marehemu alisema azikwe kwenye hilo eneo lingine. Sasa kwa nini wampeleke huko?
Kule wanasema ni kwa mke mdogo, ni kweli?
Hapana, si kweli. Marehemu ana mke mmoja ambaye ndo mimi, mke wa ndoa. Niliwapingia mapema, lakini walikuwa wananilazimisha. Walikuwa wanipi uhuru wa kuongea, wana kazi ya kunifokea bila kunipa uhuru kuongea bila kama mke wa marehemu. Na hawakunishirikisha kwenye kikao hata kimoja.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Nilikuwa nimeambatana na jopo la mawakili leo, siku ya leo, wakati wa usikilizwaji wa maombi haya katika pande zote mbili, ijapokuwa siku ya leo wajibu maombi wote watatu hawakuweza kutokea mahakamani, hivyo tulibidi tutumie vifungu vya sheria kuiongoza mahakama ili iweze kutukubalia kutusikiliza upande mmoja, baada ya jitihada za kutosha kuwapelekea wito wajibu maombi, na waligoma kupokea wito na baadaye wakazima simu zao kabisa, kwa hiyo wakawa hawapatikaniki. Na ukizingatia kwamba marehemu mpaka sasa yupo mochwari na hajaweza kuzikwa, na mashauri hili lilikuja chini ya hati ya dharura, hivyo isingekuwa vyema tuendelee kuwasubiri wajibu maombi wakati mwili uko bado hospitali. Kwa hivyo tuliweza kuishawishi mahakama tukaweza kusikilizwa upande mmoja, na mahakama imeweza kutuamuru na kuamua kuwa mleta maombi ameruhusiwa na mahakama hii tukufu kuweza kuendesha shughuli hizi za kimsiba kwa kumzika mume wake, na vile vile wajibu maombi wamezuiwa na mahakama hii kuweza kuhusika na swala lolote la kimsiba, nikimaanisha maziko ya mpendwa wao. Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba maombi ya mleta maombi Hyacinta Nicetas Kilawe yamekubaliwa na mahakama hii na ameruhusiwa rasmi kufanya maziko ya marehemu mume wake, baada ya kuwa sasa yeye na familia yake watakuwa wamekaa na kukubaliana mpendwa wao azikwe sehemu gani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maombi yamefanikiwa na Hyacinta ameruhusiwa kufanya maziko. Wajibu maombi walikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Innocent Frank Mwanga, wa pili alikuwa anaitwa Robert Owenya, wa tatu alikuwa anaitwa Joseph Peter Tem. Na kuhusu mahakama kutoa amri ya kwa mjibu maombi kuweza kuwashirikisha ndugu, ni kwa sababu hapo awali wajibu maombi wao waligoma kumshirikisha mke, lakini yeye ameshauriwa na mahakama awashirikishe upande wa ndugu wa mume ili maziko yaweze kufanyika. Kwa hiyo kumshirikisha mtu na mtu kuamua kushiriki ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukamshirikisha asiamue kushiriki, na ukamshirikisha akaamua kushiriki. Ni tofauti na mtu ambaye hajashirikishwa kabisa, maana yake anakuwa hafahamu chochote kinachoendelea juu ya mustakabali mzima.
Na yale maamuzi ya kushirikisha ndugu ni ya kisheria ama ni pendekezo ambalo haliko kisheria kiwango ambacho wasiposhirikishwa watakosa uhalali wa kuja kulalamika na wao kwamba hatujashirikishwa?
Ile ni busara, kwa sababu sheria zetu zinaongozwa kwa mujibu wa sheria, na wakati mwingine tunaangalia mila na desturi na tamaduni zetu sisi kama Waafrika zikoje. Kwa hiyo huwezi ukaamua kufanya kitu kwa mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo ni maamuzi ya busara na mahakama inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na wakati mwingine maamuzi hayo yanakuwa yanaangalia busara zaidi zimekaaje.
Tukumbushe kidogo, mteja wako alikuwa na hoja za msingi, maombi yake ya msingi mangapi?
Siku ya leo kulikuwa kuna maombi makubwa matatu, ijapokuwa wakati tunayazungumza na tunaiaddress mahakama tulizungumza vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, wajibu maombi wazuiwe. Cha pili, mjibu maombi apewe ruksa ya kuzika. Cha tatu kilikuwa ni amri yoyote ambayo mahakama itaona inafaa Kuitoa, lakini hiyo hatukuizungumzia leo.
Kwa majina naitwa Angel. Tumeshukuru kwamba mahakama imefuata haki na haki imetendeka. Mke wa marehemu amepewa ruhusa ya kuweza kumpumzisha mume wake. Hivyo tunachokiomba ni kwamba ndugu, jamaa na marafiki washirikiane na sisi kuweza kumpumzisha mwili wa ndugu yetu, washirikiane na mke wa marehemu kwa upendo na kwa amani ili tuweze kumaliza jambo letu salama. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kwenye kesi hii kuna cha kujifunza kama wanawake hivi?
Kuna cha kujifunza na tumejifunza mengi, ikiwemo kwa mabinti ambao wanatarajia kuolewa, kwamba kitu ambacho nimejifunza mimi sana sana, tusiende ile sogea tuishi, tuhakikishe kwamba tunafuata utaratibu wa kuolewa kwa ndoa halali, kwa sababu ina faida. Ina faida na faida ni kubwa sana. Yaani leo nimejifunza vitu vingi sana. Angekosa kila kitu. Kitu kilichomfanya mpaka mahakama ikaamuru kufanya vitu kama hivyo, akapewa ruhusa ya kuweza kumpumzisha mume wake, ni moja ya cheti cha ndoa ambaye kinamjulisha kwamba ni mke halali wa ndoa. Shida sio kwamba hofu ilikuwa kwake. Shida ni kwamba walikuwa wanakiuka kinyume na utaratibu wa maneno ya marehemu. Maana marehemu alishaongea na mke wake kwamba anahitaji nipumzisho hapa na mazishi yakawa anapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu mke wa marehemu kwenda kinyume na utaratibu wa matamshi ya mume wake. Tulichojifunza ni kwamba tusiingilie familia za watu ambao tujue watu wametoka wapi. Mwisho wa siku tusimame katika misimamo yote na tuombe Mungu atupe wanaume zetu halali. Nadhani yeye mpaka sasa hivi ana kitu ambacho ameshajifunza toka msiba uanze na mpaka hapa tulipofika. Amejifunza vitu vingi sana. Sina cha kumwambia zaidi kwamba hili pia ni somo kwake na ni somo kwetu na kwa wengine.
Wakati anafanya kazi za ndani anamchukulia alikuwa na msichana wa namna gani?
Alikuwa msichana mpole, mtaratibu. Kwanza tulipokuja kusikia issue kama hii imetokea tulishangaa. Hatukuweza kuamini kama ni yeye aliweza kufanya kitu kama hichi. Nashauri kwa kweli wajitahidi wapate ndoa. Ndoa ni kila kitu, yani ndoa ni sio kila kitu, ndoa ni muhimu. Ndoa ni muhimu na ndoa ina ulinzi baadhi ya vitu ndani ya familia. Yes. Wadada wa kazi napenda kuwashauri kwamba wakienda kwenye familia za watu wawe wema. Wasijaribu kuingia kwa undani zaidi kwenye familia za watu. Yaani wajifunze kwamba ile nyumba wanayoishi pale ni naye ni mmoja wa familia, ni kama ndugu. Kwa wasiende kinyume na utaratibu wa mambo ambayo si mazuri. Yeah. Mfano ndo kama hivyo kwenda kuzaa na mume na baba mwenye nyumba, kuzuia maiti, vitu kama hivyo. Sijajua ni kitu gani ambacho kinaweza kinampa kiburi kiasi hicho, kwa sababu mtu mpaka afikie hatua kubwa kama hiyo kuna kitu nyuma yake. Yaani kuna nguvu ambayo yani kuna kitu ambacho kinampa nguvu, kuna support kubwa ambayo iko nyuma yake. Kwa hiyo sijui ni nani, kinani au ni watu gani au ni nini. Kwa hiyo hapo kwa hapo siwezi kuelewa. Tukiwa pambe tukumbuke kwamba kuna sheria.